Urithi wa aina mbili. Kuna urithi wa kimwili au wa dunia na kuna urithi wa kiroho. Na urithi ni stahiki ambayo mtu anapewa kulingana na mahusiano. Sasa kuna urithi wa kiroho ambao ni wa Mungu na kuna urithi wa dunia ambao ni vitu au hali. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na kila mtu ana kitu alichokirithi. Hicho kinaweza kikawa ni chema au kibaya. Kwa mfano, labda mama alikuwa ni mgonjwa wa kifua, labda TB, au alichelewa kumpata mtoto wake wa kwanza, akateseka sana zaidi ya miaka. Alafu mtoto anazaliwa naye baadaye anakuja kuwa na hali ile ile, amerithi ile tatizo kwa mama. Na ni vigumu sana kumwamulia mtu kwamba arithi nini, maana urithi huwa inategemea mfumo wa damu. Sasa kila mtu, labda ni mwanaume, anaweza pia karithi asili ya baba yake, tabia za baba yake, roho. Na walezi wengi, nyinyi ni mashahidi, wanasifu wetu watoto wao kwa kuwa na tabia. Yani anasema, utasikia neno hili, yani huyu mtoto ana hasira kama baba yake. Ana hasira, yani unamuona huyu, yani baba yake, njooni eti muangalie. Yani badala ya kutumia hiyo nafasi kuomba, wanajiproud, wanashangilia bila kujua kwamba hiyo ni roho mbaya. Na watu wengi wanateseka na urithi hata baada ya kuokoka kwa sababu hawashughulikii asili au nguvu ya urithi mbaya. Haina shida mtu akikurithisha nyumba, akakurithisha vitu vya maana, lakini kuna vitu ambavyo havina maana. Eti kiburi, mtu anarithi kiburi cha mama yake. Unarithi kuwa single, mama yake hakuolewa na yeye anaenda kuishi hivyo hivyo. Hebu angalia kitabu cha Zaburi, kitabu cha Zaburi 58, tuanzie pale. Zaburi 58 mstari wa 3. Biblia inasema, kwenye Biblia yako imeandikwa wasio haki.
Yes.
Wasio haki
wamejitenga tangu kuzaliwa kwao. Tangu tumboni wamepotea wakisema uongo.
Tangu tumboni wamepotea wakifanya nini?
Wakisema uongo.
Wakisema uongo. Wasio haki. Neno asiye haki maana yake asiyestahili kupokea vitu vizuri, asiyestahili kupokea mambo mema. Sema amena.
Amina.
Anasema tangu tumboni walipotea. Aha. Kwa hiyo tokea tumboni wamepokea roho ya kupotea au roho ya upotevu. Ndio maana kuna watu huwezi kuwabadilisha kwa sababu wamerithi, yani ni urithi wao. Kuna mtu hata uhangaike kumtengenezea mazingira mazuri atatoka tu. Kwa nini? Kwa sababu urithi wake yeye, mazingira ambayo mama yake aliishi, alikaa kwa furaha kwa muda, lakini baadaye alitoka kwenye ile furaha akaenda kuteseka. Kama kuna vitu vya kushughulika navyo ni kukataa urithi mbaya kwenye maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Usifurahi kuambiwa unafanana na mama yako, unafanana na baba yako. Elia peke yake kwenye Biblia na Yesu ndio aliacha urithi wa nguo. Kwa nini? Kwa sababu alitaka kutransmit au kuachilia ile roho iende kwa watu wengine. Sasa wewe unapoenda kupokea hizo nguo za huyo marehemu, haya mwenyewe amekufa na pressure, sijui amekufa na cancer, sijui haya ameteseka miaka karibia 25 30. Maana yake unaenda kuchukua nini? Unaenda kuchukua ile ile roho iliyomtesa. Familia nyingi zinateseka na urithi mbaya. Nyumba nyingi hazina furaha kwa sababu ya urithi mbaya. Vile ambavyo mtu amelelewa na damu aliyopokea kutoka kwao ndiyo maisha anayoishi. Unahangaika kumbadilisha mtu afanane na vile unavyotaka, lakini haiwezekani kwa sababu amerithi tabia, amerithi asili, amerithi. Biblia inasema Kwenye Ezekiel 16 ule mstari 44 anaambia, wewe u binti wa umbu lako waliowachukia waume zao na watoto wao. It means that hii chuki ya kuchukia mwenzi wake ameirithi, hata afanyiwe mbeleko hawezi kutoka, kwa sababu ndani yake kuna damu chafu. Amerithi talaka, amerithi vita. Mama yake alitamka maneno akasema, mimi sijawahi kucheka kwenye ndoa, na yeye sasa amezaliwa ile ile roho, ile ile, yale yale maisha ndio anaishi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sema Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu,
naomba urithi mzuri.
Naomba urithi mzuri.
Naomba urithi mzuri.
Naomba urithi mzuri.
Kwenye damu yangu, na kwenye maisha yangu, katika jina la Yesu.
kwenye damu yangu na kwenye maisha yangu, Katika jina la Yesu.
Haleluya.